Hii mada ya huduma za duni za kijamii na kama ulivyouliza hiyo swali lako ni kwamba labda mi nijaribu kulidadavua katika nani mbili, katika mfumo wa aina mbili, kwamba kwanza huduma za jamii tunazozungumzia ni zipi ambazo labda linaweza likawa rahisi zaidi, kwa sababu tunazungumzia labda elimu, maji, afya, hizo ndio huduma za kijamii.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo mtu anapotaka kupata labda elimu bora au anataka kupata hospitali ambayo ni huduma za kiafya, elimu. Sasa kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kifanyike au kinatakiwa kiwepo ni budgeting, kwa maana okay, planning. Yani unaanzia wapi? Unaanza kwenye kuplani. Jamii zote ambazo zimestaarabika au zimeendelea huwa zinakuwa na plani ya nchi yao ya short term, medium term na long term. Kwa mfano unajua kabisa labda jamii yako kama nchi watu wako wanaongezeka kwa mwaka. Kwa hiyo cha kwanza unapotakiwa uanzie ni kwamba nitatakiwa au nijue kama kiongozi wa serikali au kama kiongozi wa hawa watu wangu wanavyoongezeka kwa asilimia labda 5 kila mwaka, wangapi watakuwa na umri wa kuanza shule kama ni mahitaji ya shule, wangapi watakuwa na huduma za uzazi labda, wangapi watakuwa na huduma za teenage age, hivyo hivyo mpaka uzeeni unavyokwenda, wangapi watakuwa na stafu. Maana pia tusiwasahau ambao wana huduma za kijamii pia na wanaostaafu pia wana pension zao ambao ni sehemu ya huduma za kijamii. Kwa hiyo swala la kwanza ambalo ni changamoto kubwa tulionayo inaanzia kwenye planning stage, kwamba sisi kama nchi ukiwaambia hawa wenzetu wa CCM watuambie hata leo hii labda wana hii demographic planning ya miaka mingapi so far mpaka saizi yani. I don't think kama watakupa hata ya miaka 2 yani. Kwa hiyo what is happening sasa ni kwamba inakuwa kila kitu kinachofanyika ni ad hoc, kwa maana kwamba kinafanyika kama surprise. Hujui watu wako wanaongezeka kwa rate gani, hujui wangapi wanatakiwa waende darasa la kwanza, hujui wangapi wanahitaji matibabu kiasi gani, hujui wangapi watakuja kustaafu na watastaafu lini. Na ndio maana tunakuta huu mgogoro unaenda mpaka wanaostaafu. Saa hizi tunaingia kwenye kupambana na mpaka kwenye kikokotoo cha mafao yao, wakati ni hela yao halali ambayo walitakiwa wapewe kwa formula ambayo imewekwa tokea kipindi hicho anavyoanza kazi, anajua kabisa nitakapostaafu utaratibu wangu utakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa kwa nini kunakuwa hakuna planning? Kwa sababu sisi shida yetu kubwa tunakuwa na viongozi ambao we are lacking leaders, yani tuna wanasiasa zaidi, au niseme ni waseme wao, kwa sababu heading nasema CCM wanaelekeza wapi pesa zetu.
ndio.
CCM ni kwamba shida yao kubwa wamewekeza zaidi kwenye wanasiasa zaidi, kujenga wanasiasa zaidi, kuimarisha wanasiasa zaidi, ambao baadaye kutengeneza viongozi. Sasa tofauti ya kiongozi na mwanasiasa ni nini? One of the issues ambao ni, au one of the difference kubwa ni kwamba mwanasiasa anaangalia the next election, haangalii next generation, na ndio tatizo kubwa ambalo wenzetu wanalo yani. Yani unakuta bajeti ya wizara inayo, na ukisoma kwenye makabrasha unaweza kukutana na vitu vizuri sana ambavyo vimeandikwa, labda tuna mpango wa uzazi salama labda wa miaka 6 ijayo, miaka 7 ijayo itawekwa pale, au hata miaka 15, lakini atakuja kiongozi yuko pale anaangalia tumebakiza miaka mingapi kwenda kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi nahitaji nini nishinde, nahitaji nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo kinachofanyika sasa is just censorship, kwamba ili nibaki madarakani au ili nishinde uchaguzi ujayo nitahitaji kuwekeza kwenye kinachohitajika kwenye jamii fulani ni hiki na hiki na hiki na hiki, na ndio source sasa ndio chanzo cha haya matatizo, kwa sababu kungekuwa kwamba tuna plani ambayo wanajaribu tunasema we have a 50 year plan ambao kila kiongozi anaingia tunashindana kuimplement ile plani kwa kuja na strategies, kwa sababu tuna strategic plan ya 20 years au ya 30 years, lakini tunavyowachagua wanasiasa kisha kuwa allocated kiasi gani wanapata katika mwaka huu. Hatujapata mwaka ambao, kwa mfano kama nilisema last time, tunatumia si mfano mfumo wetu ni wa cash budget kama nchi, ambapo una plan kile ambacho unakicollect ndicho ambacho unakiallocate. Sasa unavyo collect labda wamepewa budget kwa mwaka, mfano mwaka huu nadhani ni bilioni mia ngapi, sijui, nitaangalia baadaye hapa sikumbuke vizuri. Unakuta wizara haijapata even 20 au 25% ya hiyo Yani maximum sana sana Wizara ya Elimu utakuta labda au Wizara ya Afya imepata labda 25% au 30% ya kile ambacho kilikuwa mwaka huo. Na jinsi ambavyo kinakwenda kutumika sasa ni kwamba kwanza kimeenda kichache, na kinakwenda kutumika utakuta sio kwenye yale maeneo ambayo utasema ni priority areas. Watapata kidogo ambacho labda kitaenda kusaidia labda OC, zile activities za corporate office na nini. Na ndio maana hapa tunapoongea saizi utakuta majengo mengi ya Wizara ya Afya yamejengwa, yako mengi, kila ukienda kila kwenye hizi kanda, kwenye mikoa tuseme walijenga hizo hospitali, lakini ukienda hazina vifaa. Yaani yapo tu majengo yako kama picha tu, lakini mle ndani hakuna vifaa. Lakini pia hakuna plani ya kujua kwamba kwa mfano leo mimi niko hapa Sumbawanga, kuna jengo la afya liko hapa. Ukiwauliza kuna plani gani ya madaktari wangapi wanatakiwa na vifaa vingapi wanatakiwa viingie kwenye hili jengo, utakuta ni hadithi tu iko pale imewekwa pale. Lakini kwenye kutafuta kura sasa, utaanza kuambiwa tumejenga vituo vya afya kwenye kila si mkoa, kwenye kila nini, wakati data halisi mahitaji nadhani tunavyozungumza kama saizi wa Tanzania, nadhani tulikuwa mpango ukiangalia kwa mfano kwenye afya ilikuwa karibu kila tarafa iwe na kituo cha afya.
Ndio. Mwaitenda, sikusikii kama umepotea vile. Ehe.
Yeah, sorry, naona kuna simu iliingia hapa.
Okay, umesharudi. Ah, okay.
Nimerudi, yes.
Ehe.
Nilikuwa najaribu kutoa data kwa mfano kwenye mambo ya vituo vya afya kwamba ukiangalia kwenye sera ya Wizara ya Afya inasema wataweka kituo cha afya kwenye kila kata, lakini ukienda saizi utakuta katika kata ambazo tunazo nadhani 3,900 na ngapi yani ambazo takiwa ziwepo, ona even 50% ya hizo bado hazijafikiwa na hiyo. Lakini sasa unakuja okay, labda wao wameshindwa kuimplement kwa sababu population inakuwa zaidi kuliko uwezo wao wa kufinance. Wanaenda kwenye kuomba misaada, kwa mfano hii ya mikopo au World Health Organization wanapewa, au hata kwenye hizi USAID, sio wa Danish tuseme in general wa donors wanatupa hizo hela za misaada kwa ajili ya afya kwa mfano au elimu. Problem tulionayo ni kwamba hawa donors wasipoamua kuspecify au wasipoamua kwamba bana tutakuja labda ni wilaya labda ya Nkasi, tunaenda kwa mradi fulani, tunaenda kuusimamia sisi wenyewe. Wasipofanya hivyo wakasema bana tunaipatia serikali tu msaada wetu kwa ajili ya basket fund, kwa sababu kuna general assistance ambayo tunaipata kama general basket fund. Kinachokuja kutokea baadaye, hiyo hela yote unakuta imekuwa reallocated kwenye matumizi mengine ambayo ni kinyume kabisa na yale ambayo yalikuwa yamekusudiwa mara ya kwanza. Na ndio maana last 2 weeks nilichangia hapo kwamba unakuta serikali imehamisha hela za Wizara ya Kilimo imezipeleka karibu bilioni 86, inasema imeenda kuwalipa mikopo wanafunzi wa elimu ya juu. Sasa unajiuliza yani, au na zingine bilioni 120, 160 zimeenda eti kujenga madarasa. Unajiuliza budget saizi imetumika only 6 months. Ilikuwa budget imefanyika mwezi wa sita mwaka jana, mwezi wa saba ilivyopitishwa imeanza kutumika. Kufika Disemba hela zinatolewa kwenye wizara fulani, after 6 months unaanza kuambia hizi zimeenda kulipa mikopo ya wanafunzi. Sasa unajiuliza yani kuna ugumu gani kama nchi kama hii ambayo graduate wa form 6 hawafiki hata 100,000 wanaenda kukopa hiyo mikopo. Unataka kutuambia kwamba unashindwa kuplan kutoa mikopo kwa wanafunzi 50,000 na hujui kwamba hawa watakopa kiasi gani kwa ajili ya tuition fee, kwa ajili ya nini, mpaka uende ukachukue hela kwenye vote nyingine iwe kama ni emergency fund kwenda kupeleka kwa ajili ya elimu yani. So unaona tatizo linapokuja pale, na ukimuuliza sasa, changamoto inayokuja unavyomuuliza waziri ambaye anakuwa mkali yani, anaanza kama yale majibu alikuwa anatoa bungeni kwamba nitegemea bana kwamba watu humu bungeni kuna watu wenye akili, lakini humu tuzungumze mambo ya maganga ya kienyeji na nini, kwa sababu mama anaupigia mwingi, ameokoa vijana wetu. Sasa kama tutaendelea kwa utaratibu huo wa kusema hatuna plani, hatujui watoto wetu wangapi wanaingia chuo kikuu, wanahitaji kiasi gani, hatujui watoto wangapi wanaenda darasa la kwanza, wanahitaji madawati kiasi gani, wanahitaji vitabu kiasi gani. Kinachobaki hapa tumekuja na huo msemo mpya sawa, kwa tumebaki kwa machawa tu sasa, kwamba ili uweze kuexist uanze kuingia na ujifunze taaluma ya uchawa, usiwe board, usiwe principled kusimamia kitu ambacho unakiamini. Kwa mfano kama waziri Umeambiwa kabisa bana, okay, hii wizara fulani tumetenga kiasi fulani cha fedha, hiki tutakopa, hiki ni cha own source, hiki labda ni wananchi watachangia, hiki ni cha tozo, vyovyote. Unayo ile hesabu imekaa pale, hela zimekuja. Kesho na kesho kutwa huna guts za kwenda bungeni, kwenda hata kufanya kuomba either uombe supplementary budget wabunge waipitishe kwamba bana, labda watoto tuliotegemea walitakiwa wawe 70,000, sasa hizi wako 90,000. Kwa hiyo tunaomba either tuliallocate kutoka kwenye fungu fulani ziingie hapa. Unaamua kufanya kimya kimya kama waziri, alafu watu wanakuja kuhoji, unaanza kuja kufoka na kuona kwamba hawana akili namna hiyo. Unategemea dada Maria, hizi huduma za jamii, who cares about that? Hakuna ambaye atakuwa responsible nazo, hawana habari nazo.
Hawana habari. Ndio.
Sasa na lingine ambalo pia ni zito zaidi ni kwamba ili kitu ukiboreshe, dada Maria, ni kwamba lazima ukitumie pia. Tumejenga kaliba ya wanasiasa wetu na hasa walioko CCM kwamba kila mtoto wake au ndugu yake hahusiani na hizi huduma za jamii ambazo tunazizungumzia mimi na wewe hapa, na ndio maana utakuta hakuna waziri anakwenda kutibiwa Muhimbili tena tisa hizi Muhimbili wameboresha boresha, tufanye hata hizi vituo vya afya vya huku vijijini ambavyo havina madawa yani. Unakwenda kwenye hospitali ya wilaya haina dawa kabisa, mama mjamzito anaenda kujifungua anaambiwa aje na mpaka na pini na nini na nini. Lakini ingekuwa kwamba mke wa waziri anakwenda kujifungua kwenye hospitali ya wilaya au hospitali ya kata, akakuta kwamba anaambiwa abebe hizo requirement, sijui sindano, pini nini, aje nazo. That means hawa watu ile pinch wangeifeel, wangelazimika kufanyaje kuboresha hizo huduma, kwa sababu under normal circumstances kama kitu ukitumii wewe mwenyewe ambaye ndio unatakiwa response nacho, utakia, why, yani why should you care kitu ambacho wewe watoto wako wanasoma nje, watoto wako wanasoma academic, yani why should I care kwenda kuziboresha kama sizitumii yani, you see? Na ndio maana changamoto na huko tunakokwenda, ukisoma mswada kwa mfano huu wa wote ambao pia umetuletea wamelazimishwa tu, kama ni always have been saying, wamelazimishwa tu kwamba walivyoanza kwenda kurudi kwenda kukopa, wakaambia hakikisheni kwamba huduma za jamii zinakuwa ni za kulipia, na ndio maana mikopo mingi imekuwa attached kuanzia kwenye matozo nini, yote vipo kwenye haya mikopo na misaada ambayo tunapewa. Unaambiwa saa hizi kila Mtanzania alipe 384,000 ya nini ya huo bima ya afya kwa wote. Lakini mtu wa kawaida angejiuliza kama ile Community Health Fund CDH ilikuwa inaitwa CDF ambayo alianzishaga Mkapa, ulikuwa unalipia shilingi 5,000 tu, just 5,000. Yaani familia hizi ambazo tuko nazo huku vijijini they can't afford kulipa shilingi 5,000. Leo hii unakuja with another, I think is a daydream yani. Unakuja na daydream ya kwamba kila Mtanzania achangie, sio akiwa na familia watoto wanne achangie 384,000 ndio apate hiyo, na inakuwa ni usipofanya hivyo hautapewa leseni ya biashara, usipofanya hivyo mtoto wako hata kwenda form 5 na form 6, usipofanya hivyo sio hautapata driving license. Yani something with nonsense. Yani kinakuja kupitishwa kitu ambacho kinakinzana kabisa na katiba ya nchi. Ukienda kwenye katiba ya nchi ambako kuna Bill of Rights na inazungumzia haki, haki ya elimu, haki ya afya, haki ya maisha imeandikwa pale. Sasa mtu anakaa anakurupuka, anakuja tu amekuja na mswada wake anaupeleka bungeni kwa sababu ili wapate hela fulani somewhere, wameambiwa lazima kila Mtanzania achangie huduma za afya. Na ukiwauliza jamani, mbona tulikuwa na NHIF, hela za NHIF ukienda to ukiweza toa wenyewe one page ya CAG report inakwambia wametoa hela, wameenda kujengea hospitali ya Mkapa, wametoa hela sio wameenda kuwapa sio chuo gani, vitu ambavyo viko nje kabisa ya matumizi ya NHIF. Sasa wametoa NHIF sio imetoa hela, inataka ikajenge sio kiwanda cha nini. Sasa unajiuliza kama wanafanya hiyo misallocation ya namna hiyo kwenye mfuko wa NHIF mpaka umeenda umefilisika, how are we guaranteed kwamba huu mfuko ambao umeletwa saa hizi kutakuwa na malaika atakuja kuusimamia na kucontrol na kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaboreka? Kwa ni kitu ambacho hakipo. The same kwenye elimu. Jana nilikuwa naangalia clips kama na Mario umeiona, watoto wanaandika kwenye kama nadhani ni majivu, kwenye majivu fulani hivi yani.
Majivu. Ndio, ndio nimeona.
Mtu amekuja pale anafokea na mkurugenzi na nini, lakini what they do these guys, kama walivyofanya last 2 weeks, sio last 3 weeks, mkuu wa wilaya ya Mbeya alichokifanya ni kumkamata kijana aliyepiga picha ya watoto ambao wanaandika wamekaa chini yani. Sasa sijasikia kwa sababu niko nje ya Dar es Salaam, sijasikia huyo ambaye amepiga picha na ni mkurugenzi anaandika hawa watoto wanaandika kwenye majivu yani. Sasa Unafanya censorship ya habari, kwamba ukipiga picha ukifanyaje, sasa unaficha, unamdanganya nani yani? Na ili iweje yani? At the end of the day, what you are trying to achieve? Unataka kuficha kitu ambacho ni yani it is a reality yani. Kwa hiyo tuna changamoto kwamba we are lacking the leadership in this country ambayo ingeweza kutu drive au kutuwezesha kusonga kutoka hapa tulipo kwenda somewhere. Lakini pia hata kama wangekuwepo, kwa sababu leaders akija ni mtu ambaye angependa kuwe na institutions. Tungepata kiongozi ambaye baada ya kuongoza kwa kutumia chawa akaja akatengeneza mifumo, na mifumo haiwezi kuja bila kuwa na katiba mpya ambayo itamsaidia hata yeye mwenyewe. Akiweza kutengeneza mifumo, hawa watu wakurugenzi wa elimu wa nini wakawa wanawajibishwa na mfumo automatically kuanzia chini huku mpaka unavyopanda huku juu, hii biashara yote ingekuwa imeshaisha, kwa sababu wazazi wangekuwa wakishalalamika mahali, zile taarifa zinakwenda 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 mpaka yeye mwenyewe anawekea KPI zake kwamba wewe performance indicator zako ni hizi, umeshindwa kufanya hivi, you are out of the job. Lakini saa hizi nitashangaa sana huyu mkurugenzi ambaye watoto wanaandika kwenye majivu, kama hata mtafuta huyu mwandishi au yeye mwenyewe kama bado yuko kazini, ataanza kumtafuta nani ametoa hizi taarifa. Yaani hata angalia source ya tatizo iko wapi, ataanza kupambana na nani ambaye ametoa taarifa za yeye kufanyaje, za watoto kukaa chini pale. Kwa hiyo it is the same, you go mpaka kwenye huduma za hata polisi wetu wanaotulinda hawa, they are all complaining, mambo mengi tu wanalalamika. Kwa hiyo until tufike sehemu ambapo tukapata uongozi na sio wanasiasa ambao thinking yao ni uchaguzi, ni uchaguzi na kubaki madarakani, ndipo ambapo hizi huduma tumaje, huduma za jamii ambazo tunazungumzia hapa leo zitaweza kuboreshwa. Otherwise itakuwa tu kila mtu anaingia madarakani anaangalia watoto wangu bana, nataka niwasomeshe international fulani hapa, kuna sehemu ya kupiga dili hili, wakishaenda kwa nini au wengine mimi wananihusu vipi, anamaliza. Au tutabaki kuonyesha tu haya majengo ambayo tumejenga madarasa, tumejenga sijui zahanati, tumejenga vituo vya afya vipo, lakini ndani hakuna kitanda chochote, hakuna madawa. Nenda huduma mpaka za wazee wastaafu ambao wale tunasema over 60 anatakiwa aende kwenye hospitali apewe huduma labda ya afya bure. Leo hii akienda hakuna madawa, hakuna chochote. Kwa hiyo itabaki tu kwamba ni huduma ambazo zipo mdomoni, lakini in reality utekelezaji wake haupo. From the planning stage ya budget kuja kwenye implementation ya budget kwenda kwenye ile goodwill au willingness ya viongozi kwenda kuhakikisha kwamba tunataka kuziboresha kweli hizi huduma za jamii kweli, haipo hiyo nia ya dhati, na haipo kwa sababu hakuna accountability. All of these zinakuwa bordering na neno moja kwamba kwani nisipofanya what will happen? Accountability kama haipo ambapo tunaipigia kelele, na accountability unaipata wapi? Unaipata endapo kuna mifumo ya uongozi, na mifumo ya uongozi inatoka kwenye katiba. Kwa hiyo.